Joseph na Grace wana mipango ya kuongeza uzalishaji wa maziwa na wanafikiria kuongeza nyasi za Napier, lakini kuvu la Smart imesheheni na itazidi kusambaa kama hakutafanyika kitu kwa haraka.
Tumemwalika Solomon kutoka CIAT kukagua na kusaidia kwenye hii hali.
Kwanza nitaje, ni kweli nimeona ako na ng'ombe na anajaribu kama mkulima, na hasa wakulima wengi na eneo hili najua wanategemea hii nyasi tunaita napia ama nyasi ya mabua. Na ukitazama mbele yangu ni kweli hii shida uko nayo ni ugonjwa ambao tunaita Napier head smut. Inaletwa na fungus, na hizi unaona nyeusi ni mbegu ambazo zinaweza sambazwa na ndege. Na wewe kama mkulima saa ile unafanya kazi kwa shamba, inatoka kwa kishina ambacho kina ugonjwa na inaenda kwa kishina ambacho kinaonekana bora. Na ukitazama nyuma yako kuna kishina ambacho kabisa kusema kweli hakuna chochote.
Oh, hii kama hii.
Imekwisha kabisa.
Sasa umesema suluhu ni kufanya nini?
Na kile kitu ungefanya kwanza kama mkulima, ukiona Napier inaanza ama nyasi yako ya mabua inaanza kuchipuka namna hii, ni vyema unang'oa, unakausha, unachoma, na hususan ili hizi mbegu zipungue katika shamba lako.
Isiendelee.
Kwa sababu kuna uwezekano hata ile Napier unaona iko haina ugonjwa kwa sasa, ugonjwa uko ndani. Na ikifika wakati wa kiangazi utaona inajitokeza. Na pia nitamwonyesha aina nyingine, si Napier pekee ambayo anaweza panda ili aweze kuwa na aina tofauti, kwa sababu siku za usoni hatujui ni shida ipi itakuja. Na ukiwa na aina tofauti kuna uwezekano hata shida nyingine ikikuja zote hazitakuwa zimeathirika.
Ni bora kuongeza kwenye orodha yako majani ya malisho kama Brachiaria na Panicum. Brachiaria inakuwa kwa haraka kuliko Napier na kwa maji kidogo tu. Majani yake ni mengi kuliko Napier na shina nyembamba kwa faida zaidi kwa mkulima. Lakini Joseph bado anataka kutenga kisehemu kwa shamba lake kwa kukuza Napier. Sasa atafanya nini kuzuia kupata kuvu la Smart? Ana bahati kwa sababu shirika la kitafiti KALRO pamoja na watafiti wengine wamezindua aina ya Napier ambayo inahimili kuvu la Smart ijulikanayo kama Kakamega 1 na Kakamega 2.
Na haitakuwa haja kama kuna ugonjwa ama haipo, hiyo haitakuwa na shida yoyote. Hata eneo hili na inaweza kuota vizuri na inachipuka vizuri pia, ambayo tulipeleka kwa mahabara na tukaweka ugonjwa huu mahususan na tukaitazama kwa muda na tukaona kweli hizi mbili zinastahili huu ugonjwa.
Kwa nini inaitwa Kakamega 1 na Kakamega 2?
Tuna hizo tunaziita collections za Napier globally. Na wakati kama serikali ama na tukishirikiana na NGO tulizileta hapa Kenya, tulizileta katika shirika zetu za Kakamega KALRO. Na hapo ndio sasa wafanyikazi pia wakaiweka jina Kakamega 1 na Kakamega 2.
Okay.
Haya basi, Bwana Solomon, tuonyeshe jinsi ya kupanda nyasi ya Kakamega 1.
Karibu na twende kazi.
Haya.
Asante.
Kitu cha kwanza, shamba limetayarishwa, unatengeneza mashimo.
Nafasi kutoka shimo moja hadi jingine ni nusu mita.
Hebu tuambie kwa kifupi manufaa ya kupanda nyasi hii ya Kakamega 1, Kakamega 2.
Sababu ya kwanza ni kuwa ukishapanda na kuna shida kama hii ya ugonjwa, tayari shida utakuwa umeiweza na haitakuwepo. Na sababu ya pili, kuna zile tunaita ecological health ama benefits to the environment. Na ukiweka mahali ambapo kuna mwinuko kama hapa, itakuwa inazuia umomonyoko wa mdogo. Kwa hivyo mchanga wako wa juu ulio bora utakaa pale. Na pia inaweza kaa miaka hadi 10 kulingana na vile unavyoitunza.
Wakati wa kupanda, hakikisha bua limeegemea kwa upande kidogo, na kwa kutumia udongo wa juu funika pingili au mashina mawili ndani ya udongo. Na sasa Joseph ana nyasi ya Napier isiyopata kuvu la Smart kuwalisha ng'ombe wake na kuongeza utoaji wa maziwa.